Basi karibuni katika kipindi cha leo katika sanaa hii ya Kiswahili. Ningependa kujitambulisha kwa jina kama Godfrey Munyua, mwalimu wa shule za msingi, na masomo ambayo huwa ninawaletea si ya msingi tu, bali pia ya viwango vya juu. Na siku ya leo ningependa niweze kuwachangamsha kwa wimbo wa watoto tunaofanya kazi pamoja katika kikao ambacho nachofundisha. Kuna wimbo tunaoimba Maskini Punda, nao unaimbwa hivi: Maskini punda, maskini punda, alinyimwa pembe, alinyimwa pembe, akapewa masikio badala ya pembe. Kwa hivyo wenzangu, karibuni sana katika kipindi cha siku ya leo, na ningependa tuweze kujifundisha juu ya kuvunja silabi. Kuna changamoto kwa wengi ambao tukiletewa mambo ya kuvunja silabi hawana namna ya vile wanaweza kuzivunja kwa urahisi. Na ningependa kuwajulisha asubuhi ya leo ama siku ya leo kwamba kuvunja silabi ni njia iliyo rahisi sana, kwa sababu tunavunja jinsi tunavyolitamka neno. Kwa hivyo kama ni neno, kwa mfano kalamu, kuvunja silabi za kalamu tunasema ka la mu. Kwa hivyo silabi zinaendeshana tu hivyo unavyolitamka lile neno. Tuvunje neno pamoja, mzee. Mzee tunavunja kuvunja silabi zake inakuwa m z e. Aya, mguu, m gu u, silabi tatu hizo. Chepeo, che pe o. Kitunguu, tuvunje kitunguu, ki tu ngu u. Ugali, u ga li. Daftari, kuna neno fta, kwa hivyo ni da fta ri. Hivyo tu ninavyotamka ndivyo tunazivunja silabi hizo. Na utaona kwamba tukishafanya hivyo mambo yanakuwa mepesi hata katika hali ya kuweza kuandika imla ya maneno hayo. Hebu tuweze kuvunja neno kengele, tunalivunja linakuwa ke nge le. Haya, tuvunje neno daktari. Da ta ri. Da kta ri. Aya, vunje silabi ya mtu, m tu. Kwa kuvunja silabi mbwa tunavunja m bwa, m bwa. Kuna neno kama mbu. Mbu ambaye ni mdudu ambaye anafyonza damu ya binadamu na pia wanyama wengine. Wengine wanalitamka hilo neno mbu, si mbu. Neno lenyewe ni mbu, mbu. Kwa hivyo silabi zake tutaweza kuzivunja m, bu. Haya, tuvunje neno chakula, cha, ku, la. Umeme. Haya, neno umeme, u, me, me. Tuvunje neno jembe, tunalivunja linakuwa je, mbe. Kifiekeo. Kifiekeo ni chombo ambacho kinafyeka nyasi. Kifiekeo tutaweza kuvunja ki, fie, ke, o. Haya, tuvunje redio, re, di, o. Reki, re, ki. Tuvunje neno ubao, u, ba, o. Na kwa hivyo katika siku ya leo ningependa tuweze kukomea pale, na niweze, kabla sijamaliza, niweze kutoa pongezi.
Kwa wazazi ambao wamegundua chaneli hii na tumepata faida kubwa, maana wanafunzi wanaendelea kujifunza mambo kama yale ambayo nayaleta kwenye tovuti yangu mitandaoni, na kwa hivyo ningewapongeza muendelee katika hali hiyo, na Kiswahili ambacho ni lugha ambayo wengine wameidharau, tutaona kwamba tutaweza fika mahali. Pia ningependa kutoa shukrani za pekee kwa Mwalimu Harrison. Pia ni mwalimu ambaye amenisaidia sana katika hali ya misamiati na kuweza kuunga jambo hili mkono, na kwa hivyo tutakapokuwa tunaendelea tuweze kujua kwamba kuna wale ambao wananiunga mkono katika somo hili, na Mungu aweze kuwatia hekima na nguvu nyingi ili tuweze kuendelea kuungana pamoja kwa minajili ya kuinua elimu ya sanaa hii ya Kiswahili. Kwa hivyo ningependa pia kusema kwamba hili ni somo ama hili ni jambo ama kuanzisha channel hii ni jambo la kujitolea ili tuweze kuona kwamba tumeweza kuinua lugha yetu ya Kiswahili kwa hasa kwa watoto wa shule za msingi, na pia tuweze kusahau shule za sekondari. Hivi karibuni nitaweza kufanya utafiti wangu ili niweze kuleta masomo zaidi ili yakaweza kutufaidi. Na kama nilivyosema kwamba tunapoishi katika hii dunia tunaenda tukijifunza. Wataalamu wanasema kwamba ujifunzaji ama elimu huanzia kutoka kabla mtoto hajazaliwa na hadi maisha yake yote mpaka mwisho wake atakapokufa. Sasa huo ndio mwisho wa masomo. Kwa hivyo karibuni na muweze kuleta maoni yenu tunapoendelea kujifunza, ili tuweze kujua ni yapi tunaweza kuyaondoa, ni yapi tunaweza kuyaongeza, na kwa hivyo tutakuwa tumeshikana mkono vizuri na tutaendeshana vizuri. Kwa sasa, kwa heri, tuonane tena hapo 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 pembeni. Asante sana.